Na kiufundi tunaanza kwenye ubao wetu. Hans Rafael, naomba kaa sawa sawa hapo, na nataka tu nukuu kauli ya kocha Fadlu. Anasema Yanga hawakuwazidi. Sasa mimi na yule msikilizaji wetu ambao wakati mwingine maswala ya kiufundi hatuyafahamu kwa uzuri kweli kweli, kauli hii tukiapply kwenye ubao wetu inatupa tafsiri gani? Karibu.
Da, bana, ni kauli ambayo kwa namna moja ama nyingine unaweza ukaielewa au usielewe, kwa sababu mechi ilikuwa imegawanyika kwa vipindi tofauti tofauti.
Naam.
First half, dakika ya kwanza mpaka dakika ya 12, Simba ilikuwa ni timu bora uwanjani kwenye kila kitu.
Yeah.
Jinsi ambavyo walikuwa na defend, jinsi ambavyo walikuwa na create nafasi. Kwa bahati mbaya walichokikosa ni umaliziaji. Lakini yani mpaka zile dakika 12 Simba walikuwa wamecreate nafasi mbili za wazi. Kama Ateba angekuwa clinical enough, tungekuwa tunazungumza Simba wangekuwa mbele zaidi. Na second half Yanga walichukua mchezo totally, walidominate kwenye kila kitu. That's why walifanikiwa kupata matokeo. Kwa nini Simba walicheza vizuri kipindi cha kwanza? Nilipenda zaidi muundo wao wakiwa wanatoka nyuma, ulikuwa ni muundo bora sana. Ulikuwa unamkuta Ateba always kwenye namba 9 mbele zaidi, lakini ulikuwa unamkuta Shomari Kapombe alikuwa anabaki nyuma, Shemalon na Abdulrazak Hamza wanabaki kama masenta back watatu nyuma. And then upande wa kushoto Zimbwe anapewa uhuru wa kupanda zaidi kuchukua upana wa uwanja. Kinachofanyika, unamkuta Mutale anaingia ndani zaidi kama namba 10 kwenye half space, anaungana na Jean Charles Ahoua. Kwa hiyo Mutale anakuwa ni namba 10 wa upande wa kushoto, lakini Jean Charles Ahoua anakuwa ni namba 10 wa upande wa kulia. And then nyuma yao kuna namba 6 wawili, Debora Fernandes lakini Kagoma. And then upande mwingine unamkuta Kibu Dennis anauchukua upana wote wa uwanja. Kwa hiyo ukitazama hapa ambacho kilikuwa kinafanyika, Simba wakati wanatoka nyuma walikuwa na muundo wa watatu, wawili, wawili, watatu. Hii hapa. Lakini ukitazama katikati ya uwanja walikuwa wanatengeneza umbo la diamond, yani ni viungo wanne, namba 6 wawili na namba 10 wawili. Kazi kubwa ambayo ilikuwa inafanyika hapa, Mutale alikuwa na role kubwa sana ya kuichezesha timu zaidi, kucreate nafasi kwa Ateba. Penetration zilikuwa zinahitajika kutoka kwake. Ndio maana hata unaona nafasi iliyokuwa created dakika ya 5 kwenda kwa Ateba ni penetration kutoka kwa Mutale, lakini rebound yenyewe ilimkuta Mutale kwenye haya maeneo, kwenye zone 17 hapa nje ya box. So kama hawa watu wawili maybe wangekuwa na utulivu, au kama sio ubora wa Diarra, tunazungumza first half dakika ya 5 Simba wangekuwa wanaongoza. Kilichotokea ni kitu kimoja. Kitendo cha Zimbwe kutoka pembeni huku kwenda mbele zaidi kuchukua upana na kumruhusu Mutale kuingia ndani, pembeni kulikuwa kuna baki mianya. Huu mwanya ndo Yanga walihitaji zaidi kuutumia first half. Yanga hawakuwa na hatari zaidi kwenye maeneo ya kushoto na katikati ya uwanja. Badala yake first half tuliona Yanga wana attack zaidi upande huu wa kushoto, kwa sababu Zimbwe alikuwa anatoka anauchukua upana kama winga. Kwa hiyo kilichokuwa kinafanyika, Gamondi alihitaji kutengeneza triangle upande huu. Mara nyingi sana Pacome ambaye alianza kama winga wa upande wa kulia alikuwa anapanda mbele zaidi. Pasi Otola yao naye ana overlap, and then Stephane Aziz Ki na anakuja kwenye hili eneo na kutengeneza triangle. Kwa hiyo unakuta hili eneo Yanga wako na idadi kubwa ya watu, kitu ambacho kwa kinamlazimu Abdulrazak Hamza maybe kwenda kuintercept katikati yao, lakini ilikuwa ni too much, yani watu ni wengi, unakuta maybe penetration imepigwa, Pacome Zouzoua anafanya movements za kuingia kwenye box. Nadhani hata first half kuna movements kama mbili alizifanya kupitia byline, lakini kwa bahati mbaya akina Prince Dube hawakuwa na utulivu mbele ya lango, kitu ambacho maybe kingeweza kusababisha goli. Lakini pia Stephane Aziz Ki naye alipata nafasi kutoka kwa Pacome kwenye huu upande. Kwa hiyo Yanga walijaribu zaidi kushambulia kupitia upande huu wa kulia, kwa sababu mwalimu Gamondi alijua fika kwamba upande wa kushoto kuna nafasi Zimbwe ana overlap zaidi. Second half hapa ndo Yanga walikuja kuonesha level yao. Yanga ndo waliamua kuonesha kwamba wao ni wakubwa kiasi gani. Kwa nini wanaweza wakaidominate timu yoyote Tanzania? Ni kwa sababu mwalimu aliamua kutumia maeneo yote, kulia, kushoto na kati, kuweza kuwashambulia Simba.
Okay.
Kilichokuwa kinatokea, Huyu fullback Chadrack Boka always alikuwa anacheza kama halfback half winger, alikuwa anauchukua upande wote huu wa kushoto. Max Nzengeli alitumika kama the catalyst, kama kichocheo. Movement zake nyingi sana Max Nzengeli alianzia hapa kwenye eneo la namba 6 wawili. Mudathiri anapanda mbele zaidi kuungana na Azizi, and then Max Nzengeli anakuja kujoin kwa Khalid Aucho na kutengeneza idadi ya namba 6 wawili. And then mpira ukishatoka kwenye phase ya pili ambayo ni progression, Max Nzengeli anakuja kujoin kwenye mashambulizi hapa kwa hawa namba 10. Kwa hiyo unakuta Yanga wana idadi kubwa ya namba 10 kwenye zone 14 hapa, wakati upana ukiwa umechukuliwa na mwenyewe Chadrack Boka. And then upande wa kulia mwalimu akafanya mabadiliko akamuingiza Clement Mzize ambaye Mzize alikuwa ana kasi, lakini pia Kennedy Musonda akaja kusimama hapa center. Kilichokuwa kinafanyika, Mzize akiwa pembeni, Musonda yuko kati. Musonda akiwa pembeni, Mzize anaingia kati, kwa sababu hawa wote wanaweza kucheza kama namba 9, lakini pia wanaweza wakacheza kama mawinga zaidi. Kazi ya Khalid Aucho second half na Mudathiri Yahya Basi ilikuwa ni kuswitch mchezo. Zilikuwa zinapigwa diagonal pembeni kwa Clement Mzize, pembeni kwa Chadrack Boka. Yanga wakaanza kushambulia kweli kweli. Pasi fupi fupi, tunasema quick combination play. Zilikuwa zinaguswa mdogo mdogo and then mpira unakuwa switched pembeni, Simba wanafunguliwa kweli kweli. Kongole sana kwa Che Malone kwa sababu alifanya interception kama mbili na blocks moja ya uhakika ambayo tunazungumza maybe kufika dakika 70, 80, maybe Yanga wangekuwa mbele kwa magoli mawili.
Yeah. Ni kweli.
Ni kwa sababu Yanga walikuwa na uwezo mkubwa wa kuweza kuwafungua Simba na kuweza kucreate nafasi, lakini Che Malone alikuwa superb kweli kweli kuhakikisha kwamba anaondoa hatari mpaka dakika ya 86 ilivyotokea free kick ikapigwa kwenye box, Kamara akaenda kucheza mpira ukamshinda, Yanga wakapata bao. Kwa hiyo tactically nadhani coach Gamondi alionyesha level yake kwamba yeye ni kocha wa namna gani. Second half Yanga wamemdominate Simba kwelikweli. Kwenye kila eneo walikuwa superb kwelikweli. Kongole sana kwa Djigui Diarra, what a goalkeeper. Ni moja kati ya magolikipa bora sana kuwahi kutokea kwenye ligi ya Tanzania.
Okay.
Kamanda, mabadiliko kipindi cha pili ambayo yalifanywa na mwalimu wa Simba, tulimwona Kagoma akitoka, lakini pia akaingia Okejepha katikati pale, baadaye pia Hamza aliumia akatoka kipindi cha pili, Chamou akaingia. Mabadiliko yaliyofanyika kipindi cha pili kwa upande wa Simba ni kama walilemewa tena zaidi, hayakuwa na faida kiufundi zaidi.
No, mimi sikuona mahali walikolemewa kwa sababu hata hii total dominance ambayo anaisema Hans, I'm not so sure kama ni sahihi kuiita total dominance. Nadhani Yanga walikuwa na dominate possession, lakini kipindi cha pili hatukuona any clear cut chance ambayo ilitengenezwa ambayo hata unaweza ukafananisha na ile nafasi ambayo aliikosa Ateba kwenye kipindi cha kwanza. Kwa hiyo inawezekana kwamba walikuwa wanakuwa mchezoni lakini hawakudominate totally, na hata goli lenyewe lilikuja lilitokana na mpira uliotengwa. Haikuwa ni ile open chance ambayo unasema kwamba timu iko under pressure, ina concede nafasi na I mean wanalazimishwa kufanya makosa na timu inafunga. Kwa hivyo sioni kama hayo mabadiliko yaliathiri sana Simba. Nadhani ni mwelekeo wa mchezo. Unajua ubora wa Yanga ni kwamba wanaingia mchezoni katika wakati muhimu, kwa sababu mechi ni marathon, unajua. Unavyoanza wakati mwingine doesn't determine kama unavyomaliza. Kwa hivyo ni muhimu kumaliza mechi angalau una dominate mpira, which means kwamba utalimit kile ambacho mwenzio atakifanya, na it means kwamba hata kama hautotengeneza nafasi ya wazi, lakini at least utakuwa salama kwamba mwenzio hatoshambulia. Kwa hiyo hii ni scenario ambayo ilianza kuonekana toka hawa wachezaji kama Kagoma na Kibu wakiwa uwanjani. Kwa hiyo nadhani ni mwelekeo tu wa mchezo. Sioni kama ni sahihi kuoanisha sub ambazo alizifanya Fadlu na dominance ya Yanga.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.